Maandalizi yanaendelea kufanywa kwa ajili ya uchaguzi wa MKUSA ambao kulingana na katiba ya MKUSA unafaa kuandaliwa Ijumaa ya kwanza mwezi Februari kila mwaka. Kulingana na hili, mwaka huu uchaguzi huu wafaa kuandaliwa tarehe 3 mwezi ujao wa Februari.
We started from 2019, starting to develop this thing.
Baada ya safari iliyong'oa nanga mwaka 2019, mwaka huu Chuo Kikuu cha Mount Kenya kimezindua matumizi ya mtandao katika kupiga kura. Mbona uzinduzi huu? Emmanuel Owuor ni mkuu wa wanafunzi chuoni.
We are much more digitized than most of the university will find out. And also looking at the students and also the world at large, digitization is something we cannot avoid. And so that this election is effective and also efficient and most students are involved, it was decided that we go digital.
Sawa na mfumo mingi ya kupigia kura mtandaoni, upigaji kura na ujumuishaji vitafanyika wakati sawa.
Such that you'll get the results online immediately as it goes on. And you can follow the voting process as it rolls down.
Isitoshe, mfumo huu umefanyia majaribio mengi na kwa sasa changamoto zote zimekabiliwa na kuwa matokeo yote yatakuwa ya kuaminiwa.
Basically, the system is foolproof. And we don't expect any breakdown during that time.
Chaguzi zote, yani ule wa wajumbe na ule mkuu wa viongozi wa MKUSA, zitafanyika mtandaoni, wa wajumbe ukifanyiwa popote pale na wanafunzi wote waliojisajili kama wapiga kura. Ule wa viongozi wa MKUSA ndio utakaowaleta wajumbe wote pamoja.
The delegates are, can be, you can elect your delegates from your phone or laptop at your comfort. The election of the council, they'll come together into a council, like an assembly. Then they will vote from that assembly. So the gadgets will be there, the computers will be there for them to now vote, still online, but now collected together into an electoral college.
Uzinduzi wa mbinu hii ya kupigia kura mtandaoni umepokea hisia mseto kutoka kwa wanafunzi chuoni humu.
The system that we are having currently in the world is adjusting to technological patterns.
The people who made the system can be used to lure the system. You understand that? The other side, we have to accept it because it's what we have.
Time flies, so should you. So we need to get acquainted to the changes in the technology. So for me, I guess it's a wonderful move by the university, and we will get to know more about it.
Let's be careful with it. So long as it's good, so long as it's acceptable by the students, we're good to go with it. Because at the end of the day, when you're shida, I always say ni sisi aspirants. But if the aspirants are okay with it, then we're good to go with it.
I'm Awiti Valeria, popularly known as Nyar Mwalimu, going for the vice president seat, both online and physical. All comrades are allowed to vote. So with me, as long as all comrades are allowed to vote, and each and everyone is going to be given a chance and equitable chance to vote the delegates they want, I'm in for it.
Dakika, masaa, siku zikiendelea kusonga, tunapokaribia uchaguzi mkuu, bado wanafunzi wanatarajia kwamba uongozi ambao utaingia MKUSA ni uongozi ambao utawawakilisha bora katika maisha yao ya hapa chuoni. Quinton Wafula, Runinga ya MKU, Thika.